Mara ya kwanza tutakuwa na viwanda ya kuongeza dhamana kwa mazao yetu, kwa mboga kutoka Mount Elgon, kwa mahindi kutoka Sirisia, kwa mazao kutoka kaunti yote ya Bungoma. Hili ni jambo ambalo halijawahi kuonekana. Hapo mbeleni tulikuwa tunapoteza mazao yetu. Mazao yakitoka soko, kama ni avocado, kufika hapa chini hata inaenda kutafuta soko Nairobi, inaharibikia hapo katikati. Nataka kuhakikishia watu wa Bungoma kwamba kutoka mwaka mmoja kutoka sasa hakuna mazao hata moja itaweza kupotea kutoka kwa wakulima wa Bungoma na ambao ni wachapakazi kabisa. Na zaidi ya kuleta hizo mazao pamoja, tutaweza pia kufanya ile value addition. Kama ni avocado, tutaleta hizo machine za common user facilities ziweze kutoa ile inaitwa avocado oil, na ndio dhamana ya avocado. Ile avocado sasa hii ambayo ni shilingi 10 itampatia mkulima kutoka shilingi 50 kwenda juu, na ndio hao watu waweze kuweka pesa kwa mfuko. Mheshimiwa Rais, mradi tumepewa na Governor Lusaka shamba ardhi hapa katika Sang'alo ya 50 30 acres, na mimi niko na hakika ya kwamba hii itajaa haraka sana, na ikijaa itaweza kuajiri watu wasiopungua watu 1,000 ambao watapata direct jobs hapa. Hatujahesabu wale watu ambao watapata kazi huko mashinani. Na tumekubaliana na wewe Mheshimiwa Rais, na tumekubaliana na Governor Lusaka ya kwamba hata ikijaa hapa, jana pale airstrip pahali tulikuwa jana, tunaweza kusongesha viwanda vingine vikae hapa, ndio sikia wananchi hawa waweze kupata kazi. Ile imebaki sasa ni mimi niende huko nje na PS wangu huyu Mkhwana, tuende tutafute soko, ndio hata wazungu, Wahindi, wa China wakuje hapa wafanye packaging, na hata hakuna haja ya kupitia Nairobi. Export yetu itatoka kutoka hapa direct kwenda nje. Niulize na niwasihi hata wale masonko hapa Bungoma, matajiri na maprofessionals, msigojee kwanza ati lazima ati investors watoke nje ndio wakuja hapa katika industrial park. Nyinyi muanze hapa, wazungu wote wakuje tukua hapa. Ule mzungu tunakubalia kwanza ni ule naitwa Wanyonyi Pepela, hiyo ndio tunakuwa katika awamu ya kwanza. Hao wengine wote wakute sisi kama watu wa Bungoma, wawekezaji wamekuja hapa na tumeanza hii maneno peke yake. Njia ya kufukuza umaskini sio miujiza ingine, ni mambo kama haya. Na hii mradi tunafanya katika kaunti zote 47. Ni tarehe 11 mwezi ya pili tulikuwa huko Naivasha katika ile summit ya governors, tukaanza hii fikra. Mwezi huu tumezindua huko Busia. Siku ya Ijumaa tulikuwa na wewe huko Nyamira tukazindua, na hii ni mradi ya tatu ambao tunazindua hapa katika kaunti ya Bungoma kwa kipindi cha miezi 6 peke yake. Na mimi najua kesho kutwa tutakuwa huko Likuyani tukifungua County Aggregation and Industrial Park ya Kakamega. Ile kitu ambayo imenifurahisha, nimekuwa hapa tangu siku ya Jumamosi, nimekaa hapa Bungoma, na kile kitu kimenifurahisha ni kuona ushirikiano ambao Governor Lusaka ameweza kuleta hapa. Viongozi wote wa vyama vyote wameungana pamoja. Hata Jack Wanami ambaye kidogo anakuanga na maneno mengine, saa hii amepiga foleni hapo nyuma ya Lusaka kabisa. Kwa hivyo Governor Lusaka, asanti kwa vile umeleta viongozi wote, na hiyo ndio tutapeleka hii Kenya mbele. Wakati viongozi wanakuja pamoja, hatuongei mambo ya vyeo, tunaongea mambo ya kazi kama hii ambayo itaweza kupeleka Kenya mbele.